Hongereni kwa kujitokeza kujiandikisha. Hongereni kwa kutimiza haki yenu ya msingi, kwa kuipata haki yenu ya msingi na kuitumia vizuri. Kipekee napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturuhusu asubuhi ya leo kutoka kwenye mitaa yetu mbalimbali kwenye hii kata yetu ya Iwambi, hususan wale wenzangu wana Mayombol. Tumeweza kujitokeza leo kwa ajili ya kujiandikisha, na niwapongeze sana nyi wenzetu ambao mmetangulia. Nimeona hapo mimi ni mtu kama wa 61 hivi. Kwa hiyo kuna watu 60 waliotangulia mbele yangu, kwa hiyo niwapongezeni sana. Leo ni tarehe 14 na hili zoezi linaisha tarehe 20, na tulimuona Mheshimiwa Rais aliweza kuzindua na kusisitiza. Tumemwona Mheshimiwa Makamu wa Rais ametusisitiza, tumemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, viongozi wakuu wote wamesisitiza sana na wao wamekuwa mifano. Basi nipende tu kutoa wito, sisi ambao tumeweza kujiandikisha tayari, kila mmoja awe balozi. Unaporudi nyumbani, nenda kamwambie mwenzio naye aje ajiandikishe ndani ya muda. Ule mchezo wa kusubiri, kila mmoja anasema hivi, saizi foleni kubwa, mimi nasubiri siku za mwisho. Matokeo yake kila mtu anasubiri siku za mwisho, alafu hiyo siku ya mwisho sasa mstari unakuwa mrefu, muda unafika ukomo wa muda, alafu mwisho wa siku watapoteza hii fursa yao ambayo ipo kikanuni na kikatiba. Kwa hiyo tuendelee kuambizana viongozi wote, lakini na sisi wananchi wote, kila mmoja kwenye mtaa wao. Nipende kutoa wito pia kwenye mtaa wangu ninaoishi, mtaa wa Mayombol. Bado tuna kazi kubwa. Bado watu kama 1900 bado hawajaja kujiandikisha. Siku zimebaki kama siku 6 hivi. Na waomba niwasihi sana tukahamasishane, tueleweshane. Vitambulisho vyote tulivyo navyo havihusiani na hili zoezi. Hata kama una NIDA, hata mimi ninayo. Kama una kitambulisho kile cha kupigia kura, hata mimi ninacho. Lakini hapa tunaziboresha taarifa zetu kwa sababu kuna watu ambao huwa wanahama kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini vile vile kuna wengine wamekufa, lakini kuna wengine walikuwa chini ya 18 sasa hivi wamefika 18. Kwa hiyo tukahamasishane kuhakikisha tunakuja kujiandikisha. Lengo la kujiandikisha kwa wingi, maana yake wengi wetu tuchague viongozi watakaoenda kuongoza kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kitendo cha wewe kujiandikisha hapa tayari ni ushindi wa kuona kwamba tunamweka kiongozi ambaye tunadhani ana uwezo wa kutusaidia kukaa mbele yetu na kutuongoza, tukimshauri ashaurike ili tuweze kujiletea maendeleo yetu. Kama watu hawatakuja kujiandikisha, maana yake hawako tayari kuwa sehemu ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo ili tuweze kujiletea maendeleo yetu sisi wenyewe, tukahamasishane ili tujiandikishe kwa wingi, tuje tujitokeze pia siku ya mwisho kupiga kura tarehe 27, tutoke kwa wingi tuweze kuwatendea haki viongozi wa mitaa yetu. Kama mtaa wa Mayombol, tunaona uchaguzi uliopita tulifanya vizuri, viongozi wametusaidia mpaka sasa hivi tunaona kabisa maendeleo mtaa wa Mayombol yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba tunaendelea kuwashika mkono waliopo na tunawaongezea wale wengine ambao waje waongeze nguvu tuweze kujiletea mafanikio na maendeleo mbalimbali kwenye mtaa wetu. Lakini mimi kwa nafasi yangu nipende kuiongelea mitaa mingine pia, hata kama siishi huko, lakini ni mitaa jirani kwenye kata yetu hii pendwa, kata ya Iwambi. Tunamwona tuko hapa na mheshimiwa diwani, tuko hapa na mwenyekiti wa UWT kata, tuko na katibu wa UWT kata, tuko na mwenyekiti wa UVCCM kata. Hawa ni viongozi wa jumuiya ambao wanaongeza hamasa. Kwa hiyo tukiachia mbali masuala ya uchama, lakini kuleta maendeleo kwenye eneo lako halihusiani na masuala ya chama. Lakini lazima tuone kwamba tunaangalia kiongozi atakayesababisha chachu ya kuongeza maendeleo haya tulionayo kwenye kata yetu ya Iwambi, kwenye mitaa yetu na kwenye jiji letu la Mbeya. Tuna viongozi wakubwa kwenye jiji la Mbeya, tuna spika wa bunge ambaye ni rais wa IPU, lakini ili aweze kufanikisha maendeleo lazima huku chini tupate viongozi imara. Ni kama ujenzi wa nyumba, ukiwa na msingi imara, maana yake hata nyumba juu itakuwa nzuri, itadumu.
Kwa hiyo viongozi wa serikali hizi za mitaa ni muhimu sana. Hawa wakiwa legelege, hata huku juu tutapata viongozi ambao wanaweza wakawa legelege ama wakapata kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu huku chini huyu mmoja analegalega. Lakini kwa sisi wana Mayombol tuko salama na viongozi wetu wa serikali za mtaa, mwenyekiti na timu yake wamefanya vizuri. Ikimpendeza Mungu, basi wakati ukifika tutawatendea haki, kwa sababu kazi yao njema tumeiona.